Kulipopambauka, Matendo ya Mitume 23 ule mstari wa 12, kila anayeongezeka neema, kila anayeheshimiwa, kila anayethaminiwa na Mungu, kila anayepelekwa hatua ya juu zaidi, lazima vita iongezeke juu yake. Na kitakachokusaidia ni kuwa na uwezo wa kumjua Mungu.
Amina.
Ukimjua Mungu unakuwa na nguvu ndani yako,
Amen.
na unajua namna ya kuwashinda mitego yao waliotega, unajua namna ya kuipangua.
Amen.
Wakati mwingine watakutega kwa maneno, wanakusema, wanasema hivi, mbona ajibu Benja, mbona ajibu Pastor Benja, mbona ajibu, mbona tunamkofisha ajibu?
Amina.
Sijibu kwa sababu nimeshajua upuuzi wenu. Kwanza mimi sio level yenu. Kawasumbueni watoto wenzenu. Mimi najua Mungu niliye naye, na ninakaa kwa Mungu ananifundisha, na kama mtanizuia kufundishwa na Bwana, maana yeye ndio ananifundisha mikono yangu kupigana vita.
Amina.
Wanaweza wakatumia tu silaha ya uchumi, wanajua ya kwamba hili limeongezeka neema hii, ngoja tufanye hivi, tumshambulie kwenye uchumi, tulione lianze kulia tu, alikaa ibadani. Ndio maana wakati mwingine pasipo kujua kuna hila ya adui, unaanza kusema mimi kama ndio hivyo nakaa nyumbani, siendi kanisani. Shauri yako, unamtisha nani? Weka nyumbani hivyo, uone mizimu nyumbani kwenu inakuja na kutembelea, inaunganika na mkoa huu inakuja na kutembelea, kwa sababu hauna nguvu yoyote, utakuwa una nani tu, unalialia tu kiupuzi. Wakati huo wanakumaliza kiurahisi, wanasema hajaenda kanisani, ngoja tumalize. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hatutakula wala hatutakunywa hata tumuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Watu wawili, watatu, kikao cha watu zaidi ya 40 wanapambana na mtu.
Moja.
Mimi jamani nashangaa. Mimi hata wenyewe wana magari. Mimi nashangaa wachawi wote wa mtaa kwetu wanakuwaga wanazunguka kwa nyumba yangu. Una kitu wewe. Una kitu kinachowasumbua. Wanaweza wawe wengi lakini hawana kibali. Wanaweza wakawa wengi lakini hawana neema ya Mungu. Wanaweza wakawa wengi lakini hawana mvuto. Wanaweza wakawa wengi lakini hawana nguvu. Lakini mtu mmoja unaona ghafla tu unageuka, kazini wanakupiga vita, kanisani wanakupiga vita, sio kila kona wanakupiga vita, mtaani wanakupiga vita. Unacho kitu cha pekee. Na mimi nataka nikwambie mwaka huu hata wawe 400 hawatatimisha matakwa yao. Utapita katikati yao, utawashinda zaidi ya kushinda. Wewe ng'ang'ana tu na Yesu. Wewe shikamana tu na Yesu. Wewe tafuta tu kumjua Bwana. Wewe tafuta tu kutembea na Bwana. Kwani Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Eliya alikuwa anapambana na watu manabii wa Baali 450, yeye yuko peke yake, lakini aliwakata vichwa.
Amen.
Alifanya nini? Aliwakata vichwa.
Amina.
Kwani Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Amina.
Jibu ni kwamba hakuna. Na habari ya mjini ni kwamba tunashinda zaidi ya kushinda Januari mpaka Disemba kwake yeye aliyetupenda.
Amen.
Cha muhimu, usitoke kwenye uwepo wa Bwana.
Amina.
Tembea kwenye uwepo wa Bwana.
Amen.
Ndoa nzuri ipo kwenye uwepo wa Bwana.
Amen.
Mume mzuri yupo kwenye uwepo wa Bwana.
Amen.
Mke mzuri yupo kwenye uwepo wa Bwana. Biashara ipo kwenye uwepo wa Bwana.
Amen.
Kazi yako ipo kwenye uwepo wa Bwana. Utanyanyuka kwenye huduma kwa sababu umekaa kwenye uwepo wa Bwana.
Amen.
Usikubali utoke kwenye uwepo wa Bwana. Endelea kutaka neema ya kuongezeka kumjua Bwana.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Twende mstari wa 14, angalia ujinga wao. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani. Nasoma Matendo ya Mitume 23, niko mstari wa 14. Walivyowapiana hao watu yapata 40, wakafanya nini? Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema hivi, hili jamaa tuliwezi, tuende kwa viongozi wa dini. Wakaenda kwa wakuu. Na mimi naomba hata wakienda kwa wakuu, maneno yao watakayopeleka kwa wakuu yasipate kibali mbele ya wakuu.
Amen.
Wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedali amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tutayari kumuua kabla hajakaribia. Unapoendelea kuwa mtu mkuu, usiende kila mahali unakoitwa ovyo. Tafuta ridhaa ya Mungu.
Amen.
Kuna wakati watakutengenezea mambo ya amani, utafikiri wana amani na wewe, kumbe hawana amani. Wakawafuata wakuu wakasema hivi, issue ni kwamba atawasikiliza nyinyi na sisi tutakuwa tayari kuweza kufanya nini? Kumuua. Wakishindwa kukumaliza kwa namna silaha zote, wako tayari kuwaonga hata wakuu kazini ili wakuue. Wako tayari kuonga hata wakuu kwenye dini ili wakuue. Wako tayari kuonga wakuu ili wakumalize. Ndio maana kuna umuhimu wa kuongezeka neema ya kumjua Mungu.
Amina.
Kwa sababu kila watakapokuwa wanatega mitego, kwa sababu ya muda mwingi uko barazani kwa Bwana, unatafuta neema ya kumjua Mungu, Bwana atakujulisha hila zao na utazishinda kabla hajakumaliza.
Amina.
Na ni maombi yangu, hatutamalizwa kabla tutajua hila zao, na kabla hajatumaliza Mungu wetu atawamaliza.
Amen.
Na kabla hajashambulia Mungu wetu atawashambulia.
Amen.
Na kabla hajatushinda Mungu wetu atawashinda.
Amen.
Na kabla hatujaaibika Mungu wetu atawaibisha.
Amen.
Na kabla hawajashangilia Bwana Mungu wetu atafanya kinyume juu yao.
Amen.
Baada ya mashangilio kitabaki kilio juu yao.
Amen.
Mstari wa 16, mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Ni maombi yangu.
Amen.
Ni maombi yangu.
Amina.
Ndani ya mwaka huu, kabla hawajakumaliza, awepo mtu wa kukupasha habari.
Amen.
Bwana kuinulia mtu wa kukupasha habari.
Amen.
Wa kukuambia usiende kwenye ile sherehe, sio sherehe ya kawaida, ina vita ndani yake, usiende. Awepo mtu wa kukupasha habari kwamba hapana, sio kwamba wanataka wakuheshimisha, hapana, wanataka wakumalishe. Awepo mtu wa kukupasha habari.
Amina.
Roho Mtakatifu akupashe habari. Kwa sababu wewe ni mtu mkuu sana mwaka huu. Wewe ni mtu ambaye Bwana anaenda kukuheshimisha na kukuthaminisha. Jihadhari, usiende kila mahali. Usiende kila mahali. Usile ovyo ovyo. Usitembee kila mahali. Kwa sababu ujue ya kwamba muda wote mchana na usiku wanataka wakuwinde kwa sababu ya ile heshima ambayo iko mbele yako kwenye msimu wa kuheshimishwa na kuinuliwa na Bwana.
Amen.
Hawakuwa na shida na Daudi akati mchunga kondoo. Wafilisti wanaanza kupigana na Daudi baada ya jina lake kutajwa kwenye mji. Watu wakubwa wana vita kubwa. Ushaanza kusema mbona kila wakati tu unatajwa tajwa Pastor Benji? Ukiona natajwa tajwa kwenye ulimwengu wa roho nimekuwa mkubwa. Usiangalie umri wangu. Kwenye ulimwengu wa roho nimekuwa nini? Mkubwa. Kwa hiyo watu hawalali kila muda tu Benja Benja.